Rais Mchungaji Dorcas Rigathi ametambulisha aliyekuwa mwandishi wa habari Johana Chacha kuwa sehemu ya timu yake katika wanahabari. Hii ni baada ya Chacha kutaabika baada ya kunusuriwa kutoka kwa uraibu wa pombe.
Mwandishi wa zamani wa KTN na K24 Johana Chacha hatimaye amepata kazi baada ya kuokolewa kutokana na uraibu wa mvinyo. Sasa Chacha amefanikiwa kujiunga na kikosi cha wanahabari cha mkewe naibu rais Dorcas Rigathi.
I have one who is just standing behind there, and he was employed in KTN. He was employed in many jobs, and I found him in the gutter. My son Chacha, you can run here, they can see you. Never imagined that it would amount to this kind of transformation.
Naibu gavana wa Kiambu Rose Kirika amesema msingi wake unahusu kuwawezesha wanafamilia kutambua vipaji na ujasiriamali kuwa kichocheo dhidi ya utumishi wa pombe na madawa ya kulevya.
Rose Kirika Foundation is a non-profit making organization that was registered to empower family members to identify and use their talents and entrepreneurship as an incentive against alcoholism and substance abuse.
Hiram Njiru, mmoja wa walevi waliobadilika, pia ameelezea historia yake ya kufutwa kazi baada ya kuwa mlevi kwa zaidi ya miaka 12.
But 15 years ago, my story was different, just because I took a glass of alcohol. At the age of 14 or 13, whereabout, I don't remember exactly, I took my first beer.
Pastor Dorcas amempongeza Kirika kwa kuweka maono inayounga mkono binadamu, akisema kiongozi anajulikana wanapofanya tofauti.
A leader is known when she's able to make a difference. A leader is known when she becomes a solution to the questions that a society has. And fundamentally, any leader that is able to bring family together, because it starts from the family.
Naibu wa Rais Rigathi.